You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Hata kama sio pesa mingi, Bwana asifiwe. Be faithful. Tujipata kwamba tunadharau udogo wetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hiyo ndiye ameona atupatie na Mungu anaweza tusaidia na Bwana asifiwe. Tunajua pesa zingine zimeanzishwa na kitu kidogo tu, Bwana asifiwe. Zingine zimeanzishwa na pesa mingi na zikapotea, Bwana asifiwe. Zingine zikaanzishwa na pesa na kipesa tu kidogo. Ni kwa sababu umekuwa mwaminifu, hata umekuwa na hii pia ya wellness ya kifedha ni kuwa umeweza aminika na vile nayatumia utumii vibaya vile Biblia inasema mnaniomba lakini mnaniomba ndio basi mpate alafu mtumie vibaya. Bwana asifiwe. Lakini umeaminika hata na yale vile unatumia hiyo pesa. Unaulizwa kwa hivyo kama huwezi aminika haya, Bwana asifiwe. Nani Mungu hawezi kusaidia katika hali. Kwa hivyo Mungu angependa wakati tuwe ni watu wa mpangilio, tusitumie tu pesa tu. Umepata labda kwa bahati, umepata pesa kiasi, kuna mtu mtoto wako labda amekutumia dollars, Bwana asifiwe, pale yako ng'ambo na Mungu amesaidia amekutumia dollars. Baadaye sasa lazima wewe sasa uvae tu vile ungeonekana huko na kijana ule kwa madola. Unaweza weka kipahali pesa hizo vizuri, Bwana asifiwe. Ndio basi uchangie hata yeye umsaidie, atafurahia sana akija aseme hapana, nilimtumia mama pesa kiasi, hakukula tu bwana, anakuonyesha wanawake wengine zile vile zida. Naomi, kwa nini nacheka? Kwani umetumia pesa? Haleluya, haleluya. Naomi sasa hata sijui kama anaelewa hizi hubiri. Anacheka tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeah, we use money nicely. Haleluya. Kwa hiyo ile tuko nayo tufanye nini? Tuyatumie masaa vizuri. Haleluya. Ustawi mwingine ni ustawi wa kiroho, na hiyo ndio zaidi ya yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio basi Yohana akasema katika Yohana wa tatu, si ustawi, Yohana 3 John katika epistles 3 John 1-2. Mpendo, haleluya. Na naomba ndio maombi, hiyo maombi yetu hata leo. Bwana asifiwe. Mpendo, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya. Haleluya. Uwe afya njema. Haleluya. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiomba tufanikiwe katika kiroho ni zaidi ya yote. Na pia basi ili Mungu anasema tu if you seek kufanikishwa katika kiroho, pia mambo mengine yenu kata kiafya, kifedha, na ndio basi Biblia inatuambia seek ye first the kingdom of God. Bwana asifiwe. Na hayo mengine nitafanya nini? Nitamfanyia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiwe walezi sana katika hali ya kujimudu kiroho, hii hali ya upatange wakati wa kusoma Biblia, upatange wakati ya maombi, hata upatange wakati wa kwenda home cell. Haya yote inachangia sana kiroho, na hiyo kiroho pia inasaidia vipengele zaidi zingine. Kwa hiyo let us not be lazy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende home cell, twende, tukuje maombi, tukialikwa overnight kesha tuje. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema hata hiyo ni kipengele zaidi ya yote ya zote, na Mungu atakubariki. Ustawi mwingine muhimu ni ustawi wa kihisia, yani emotional. How are you emotional stable? Bwana asifiwe. Ama ni kitu kadogo tu, wind inaitwa nini? Wind. Upepo hii namna hiyo. Very good, thank you. Upepo kidogo tu ikija hivi unajipata umevurutwa ni yako upepo kadogo. Bwana asifiwe. Na Mungu anatuambia ni vizuri tujikaze, tuwe katika hali tuna ustawi wa kihisia. We can manage our emotions. Ukikasirishwa ni mtu. Hallelujah. Hallelujah. Ukikasirishwa usichukue sana sana ndani. Bwana asifiwe. Usamehe, wasamehe. Bwana asifiwe. Ukipoteza kitu, Bwana asifiwe. Ukipoteza kama ni biashara, Ukipoteza kama ni chochote, kama ni kazi, Mungu akusaidie na akukumbusha kwamba yeye ndiye alikuwa amekusaidia pale ulikuwa. Bwana asifiwe. Na huyo Mungu alikuwa amekuweka pale, bado njia zake hazijaisha. Bwana asifiwe. Kuna njia nyingi anaweza kukubariki. Na hiyo ndio basi tupate tunachangia zaidi katika ustawi wa kihisia. Ni lazima tuwe tunashukuru Mungu kwa yote. Bwana asifiwe. Kwa yote, yeyote. Kama sasa niko hapa, niko nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa najisikia weak, lakini kuwa hapa na labda mmeniombea. Bwana asifiwe. Nisiwezi kuwa vile niko kama hamujaniombea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And I'm thankful to God. Huwa ni mtu wa kushukuru Mungu. Huwa mtu wa maombi, wa kuomba zaidi. Na usiseme yale tu mabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio haya Paulo akatuambia yale ya faida, yale ya kubariki, yale ya kuleta mema. Bwana asifiwe. Tukayafikiri hayo, tuyafikiri hayo, tuyafakari, sababu itatusaidia katika hiyo hali ya emotional wellness. Kwa hivyo ujaribu, Mungu akusaidie. Stress ikiingia, Mungu akusaidie, useme Mungu, hata hii stress sitaki iniumize, kwa sababu hata nikijistress, ndio Biblia ikasema do not be anxious of anything. Bwana asifiwe. But with prayer, na kwa maombi na kusali, utajipata kwamba Mungu atakusaidia. Na pia kitu kingine kinachangia hasa ndio kukosa hiyo ustawi wa kihisia ni hiyo hali ya kutotatua mambo. Mambo inakuja kwa hiyo ni kwa jamii, nyumbani, lakini uko lazy kuyatatua. Nasema every time I'll do that, I'll do that later. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atusaidie, mambo ikija, kama ni kuita jamii yako, muongee, mkae. Bwana asifiwe. That way you will find, utajipata kwamba emotionally you are becoming strong, hisia umejengeka zaidi. Bwana asifiwe. Na pia inachangiwa pia ni vile tumekaa katika hali yetu ya kumtafuta Mungu, kama ni kusoma Biblia. Biblia iko na everything, everything ilikuwa iko kwa Biblia, na ndio basi ni muhimu. Hata ukipata emotional stress ama yeyote ile, ni vizuri uende kwa Biblia na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Asifiwe zaidi. Ingine ni ile hali ya ustawi wa mahusiano na kijamii. Wengi tumekaa katika hali kama tuko sawa kwa sababu tuko na fedha, tuko na afya, na basi tunajiuliza sasa huyo na yule na yule ako na shida mingi atanisaidia aje? Haleluya. Lakini hujui, no, nilisoma jana pahali kwamba sababu wakati mwingine tunajipata katika hali ile ya kuvunjika roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio basi tupate usaidizi kutoka kwa wale walivunjika mbele yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ukikaa katika hali hutaki mahusiano na wengine, unajitenga, unakaa kando, jamii, kijiji na kuangalia hivyo tu, inasema ati sasa ule sitaki kutumia mama sababu pia mama ni wazuri. Ule mzee ati ni new life. Haleluya. Kwani huo uko unafundishwa nini? Sababu hajihusishi na wengine. Bwana asifiwe. Anakaa kando, kuwa na shida, anakaa kando. Na basi atajipata kwamba akatapata shida hatapata yeyote wa kumsaidia. Ndio basi Mhubiri 4 mstari wa ama aya 4 na mpaka 10 nasema wawili ni afadhali kuliko mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata home cell ni kama hiyo, hiyo relationship nzuri zaidi. Haleluya. Ni kwa maana wana ijara jema kwa taabu yao. Maana wakianguka mmoja atafanya nini? Atamuinua mwenzake. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa umejitenga, nani atakuinua? Hasa ukiwa na mali na ujifanyaga vile wewe ukaona shida, ujipate umeanguka pahali kuna wale wako na shida, watakuangalia waseme, basi ajitoe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri hiyo relationship, ustawi wa mahusiano na kijamii, na hiyo hasa inachangiwa pia na hali ya kuombeana na hali ya kumsameheana, kwa sababu ukiweka kitu uzito zaidi, sababu umekuwa na shida na mwingine, hujajifunza vile mnaweza pata katika hali ya kuwasiliana vizuri, utajipata hiyo relationship zako hata na watoto wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa wakati mwingine wazazi kama sisi, Mtoto ako na shida hapo, ama hapo kwa jamii kuna shida, lakini umejipata kwamba hujafanya kazi muhimu kukusaidia ndio uwafikie katika hali yenye wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu anatuambia wakati huu kwamba ni vizuri tuangalie hii ustawi, which means we have to read the Bible, ndio basi tupate mwelekeo ya vile tunaweza endesha maisha katika kijamii na familia zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe zaidi. Tuko pamoja. Ustawi wa kazi. Ustawi wa kazi. Nimemwambia kwamba ustawi si tu fedha. Bwana asifiwe. Kama mko na fedha zaidi, mnatosheka na fedha, si ndio? Labda basi utafute ustawi katika njia zingine, vipengele zingine. Wakolosai wa 3 mstari wa 23 unatuelezea vile tunaweza pata ustawi ya kazi. Ni kwa sababu wakati mwingine tunajipata katika shida, ni kwa sababu tunafikiri wakati kitu chochote tunafanya tunafaidi watu wa dunia hii, wale binadamu kama sisi. Lakini ukipata nafasi, kama iwe ni kazi, si lazima ufanye kiasi tu, kile kiasi unafikiria ati basi unalipwa juu yake. Sasa kwa wakati mwingine itakusaidia kufanya zaidi, hata kama yule amekuajiri haoni vile unafanya, lakini acha nimwambie, wakati mmoja yeye yuko mwenye yako mbinguni atafanya nini? Anaona na utabarikiwa. Ni kwa sababu tumeambiwa katika Wakolosai ni 3:23, lolote ufanyalo. Bwana asifiwe. Lolote fanya nini? Ufanyalo, lifanyeni kwa moyo wote.